Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Wiki hii tuko Kimutwa, kaunti ya Machakos. Ni nini?
Karo, niko na kiu, alafu hakujanyesha hapa, mito inakauka. Oh.
Ni kweli kabisa, yaani hata ukiangalia hakuna maji ya kupika. Sasa ile ya kulima itatoka wapi?
Na wakulima hapa wanategemea maji ya mvua kufanya kilimo chao.
Mkulima ambaye tunamtembelea wiki hii amemakinika sana na anajua kwa nini ni muhimu kuweka maji ya mvua.
Natarajia Karo atanisaidia kukata kiu.
Haizi kosa njia, twende.
Haya basi, tuende tukutane naye. Leo tuko kaunti ya Machakos na tunamtembelea Elizabeth, mke wa Steven, na wana watoto wawili.
Shamba lake lina ukubwa wa ekari 7. Ni mkulima mjanja, anajaribu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Elizabeth, mambo vipi?
Yes. Poa, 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 poa.
Yaani nini inaendelea hapa?
Inaitwa multi-story garden. Yaani orofa.
Gorofa.
Mimi niliamua kufuata hii mfumo kwa sababu huku kuna shida ya maji. Na nikitumia hii njia ya kupanda mboga inatumia maji kidogo sana.
Kuna njia gani ambazo zingine unatumia kwa sababu ya hiyo changamoto ya maji?
Si unaona hata kuna mboga nimepanda hii zaidi na ile ingine. Ndio maana unaona nimewekelea nyasi.
Na katika ukulima wako changamoto kubwa kabisa ni gani?
Maji. Nikikuelezea mahali tunachota hizi maji na tunaendea na ng'ombe. Kama kwa shamba yangu hata ukiangalia huko chini, hata hapa tu kuna hii terraces hii.
Unaweka matuta.
Hii mitaro hii. Naiweka. Hii maji kuisuia inakaa kwa hii sehemu kwa muda bila kuenda huko chini kabisa.
Kwa heshima yako, kama utatukubalia, wacha tukite hema yetu, tuanze kazi, tutaonana na wewe baadaye.
Sawa. Mwende salama.
Kazi nzuri.
Twende twende.
Haya.
Haya.
Haya. Wakati nilisikia Shamba Shape Up inakuja kwangu, nilifurahia sana. Kwa sababu nilijua kuna kitu nitapata hapo.
Hebu tufunge hema na kuanza kazi. Elizabeth anachota maji kutoka kwenye bwawa lake kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, na pia anavuna maji ya mvua kutoka kwenye paa na kuhifadhi kwenye matenki haya. Anayatibu maji kutumia tembe, ina ladha mbaya na yana muonekano kama mawingu. Tumemwomba Christopher Muli kutoka Davis and Shirtliff aje kutupea ushauri. Sasa wewe unatibu maji yako,
Naam, natibu maji.
unayatibu kivipi?
Naweka dawa ndani. Dawa ile ya tembe. Wengine wanachemsha maji, wanaweka kwa mitungi. Na kuna njia ingine ambayo sijui kama ni njia mzuri, wanaweka maji kwa mitungi, alafu wanafunika kwa siku 2 ama 3, na wanasema hiyo maji ni safi kwa kunywa.
Hiyo jinsi haina uhakika, kwa sababu ni kuweka tu maji kwa mtungi na kuiweka kwa jua. So hapo hakuna jinsi yoyote ya kusafisha hiyo maji.
Na ni maji gani mazuri ya kunywa?
Maji yote yanaweza tumika kwa niaba ya kunywa, so lazima uisafishe ndio iweze kufikia kiwango ya kunywa.
Kwa hivyo maji yote ni
Mimi natumia maji ya mvua, lakini kwa vile kiangaza zingine kwa mingi natumia maji ya mabwawa, maji kutoka kwa mito.
Kwa hivyo maji yote inaweza ikatibiwa.
Inaweza ikatibiwa. Sisi tuko na habari njema kwake. Tumemletea mashini ambayo inaitwa Triple UV Purifier.
Triple UV Purifier.
Hiyo ni mashini ambayo inatumika kwa kusafishia sana sana maji ya mvua, maji ya bwawa, maji ya mtoni, hata maji ya munisipali. Hiyo mashini iko na stage 5.
za kusafisha maji. Na stage ya kwanza tunaitanga sediment filtration, ambayo hii stage inasafisha mchanga na zile vitu ambazo unaweza kuziona kwa macho na zingine huwezi kuziona kwa macho.
Kama majani, udongo, uchafu wowote.
Vitu kama zitapita kuingia kwa hiyo mashini, zitashikwa pale.
Kwanza zinanaswa hapo.
Hazitapita.
Ile maji itapita sasa inaenda kwa kiwango kingine cha pili.
Inaenda kwa kiwango ya pili sasa, ambayo kiwango ya pili kuna ile carbon ama makaa, ambayo sasa hiyo ni muhimu zaidi kwa kupunguza ile harufu ya maji, kwa sababu ile maji ikiwa pale ndani ya tanki kuna wadudu wanaingia ndani wanakufa pale, kuna miti iko pale, kuna mchanga.
Aha. Inachanganya na ile maji ya zamani,
So utapata ile maji ya mvua haina ile test yake halisi. Sasa ile carbon stage pale inanasa hizo, ikipita pale haina harufu mbaya na haina test mbaya. Kiwango ya tatu kuna ile inaitwa dual purpose carbon, ambayo kwanza pia inaendelea kutoa uchafu kwa maji, na pia sasa kama kuna kemikali zimepita kama chlorine ama chochote kimepita kutoka kwa stage ya pili inachujwa pale.
inapima hiyo. Hatua nne ni gani sasa?
Tumesema hii hatua ya nne kuna filter pale ya kuongeza minerals kwa hiyo maji. Maji ambayo iko na madini inakuanga healthy kwa kunywa. Ikipita hapo sasa inaenda stage ya mwisho ambayo sasa hiyo inaitwa UV purification, ambapo sasa pale maji inapitia kwa miale ya UV, alafu kama kuna bakteria ndani zinakufa pale, hazipiti pale. Alafu mwisho iko na hiyo tap yake sasa ya kutoa maji safi.
Kisafisha maji cha Dayliff UV Water Purifier kina hatua tano. Hatua ya kwanza, kichuja mchanga na mawe kinatoa uchafu wote mkubwa unaoweza kuonekana kwa macho. Hatua ya pili na ya tatu inaondoa vitu vinavyotoka kwenye mazingira yako na vilevile ladha na harufu mbaya. Hivi vyote havionekani kwa macho. Hatua ya nne, kuongeza madini katika maji. Na hatua ya tano, usafishaji kwa mwangaza wa UV kuwaua bakteria wote. Na kuiweka au kuiunganisha ni rahisi.
Inahitaji expert wa kuiunganisha.
Lazima wataalamu waje.
Lazima wataalam tukuwekee hiyo mashini vizuri vile inafaa iwekwe ndio uweze kuitumia. Hiyo mashini kwa kweli iko na hizo cartridges. Kwa muda vile unaitumia zinaisha ama zinachafuka. So zikichafuka zinahitaji kubadilishwa, na kubadilisha kwake ni rahisi sana. Wewe mwenyewe unaweza kujifanyia kwa sababu mashini yenyewe inakuja na kaspana ya kufungua hizo bodies. Unaziweka hizo cartridges ndani, unazirudisha na unaendelea kutumia mashini yako.
Hiyo mashine iko na warrant.
Hiyo mashini iko na warranty ya 1 year.
Sasa kwa vile chombo cha kusafisha maji cha Dayliff UV Purifier kimeshafungwa, Elizabeth hatatumia tena tembe kutibu maji yake. Na angalia, hata ana mfereji wa maji, hivyo hatamimina tena maji kwenye mitungi. Muda wa kuonja maji yaliyochujwa.
Umesikiaje Tony?
Safi sana.
Elizabeth amekuwa akifanya vyema kwenye kilimo cha mbaazi, lakini mabadiliko ya tabia nchi yanakuwa changamoto kubwa kwake na wakulima wengine. Nimemwomba Samuel Mburu kutoka serikali ya kaunti apendekeze njia ambazo wakulima wanaweza kushughulikia mbaazi zao. Usimamizi mzuri wa mbaazi unaweza kupelekea kupata mavuno bora ambayo yatampa mkulima chakula kingi na pesa pia. Kuna mbaazi, nso,
Nso. Inafanya vizuri katika sehemu yetu juu ya mvua.
Juu ya mvua.
Haikuangi mingi mvua, lakini ukipanda nzou huwezi kosa mapato. Sio kama chakula ingine, kama unaona maharagwe saizi inakauka, na nzou pia ako na green tu, anaendelea na kukua tu.
Mbaazi ni mmea ambao unastahimili hali ya joto jingi na pia mvua kidogo. Wakati huu ambao tunaishi kumekuwa na mabadiliko mengi sana ya hali ya anga. Hilo ni jambo moja kubwa sana ama sababu moja kubwa sana ambayo tunahimiza wakulima wetu waweze kulima huu mmea wa mbaazi. Maanake jambo la kwanza, mbaazi hustahimili joto jingi. Mbaazi inaweza fikisha hata nyuzi 30 centigrade ya joto na bado uweze kupata yale mazao ambao unatarajia. Jambo lingine, mizizi ya mbaazi huwa inaenda chini katika ardhi. Ukilinganisha kwa mfano Mmea mwingine kama huu wa maharagwe.
Maharagwe.
Na hiyo ni kumaanisha kwamba wakati tunasema kuna kiangazi, mbaazi ina ule uwezo wa kutumia maji ambayo yako pale chini zaidi.
Zaidi.
Na pia kuna rutuba ya mchanga wakati mwingine huwa inateremshwa chini na mvua ambao unanyesha ukiwa mwingi. Mbaazi pia ina uwezo wa kutumia ile rutuba ambayo iko chini katika mchanga wetu.
Uko chini.
Jambo lingine, ile mizizi ambayo mbaazi iko nayo huwa inaweza kuongeza nitrojeni katika mchanga wetu. Kwa hivyo rutuba ya mchanga ama ile tunaita kwa kimombo soil fertility huwa inaendelea ikikuwa mzuri zaidi.
Kiongezeka.
Pia kuna utumizi wa mbolea. Mbolea huwa inarudisha rutuba kwa shamba. Unajua wakati tunalima, tunavuna, tunaenda na mavuno yetu nyumbani, tunafaa msimu ujao tukienda kupanda tena tuhakikishe kwamba tumerudisha katika mashamba yetu.
Na mbolea.
Unapopanda mbaazi, ziache nafasi ya sentimita 30 hadi sentimita 45 kutoka mmea mmoja hadi mwingine ili mimea isishindanie virutubisho.
Huwa ni jambo la maana katika mimea mbili ambayo imekaribiana, kama haijafikisha ile nafasi ambayo imekubaliwa, uende uking'oa mimea yote ambayo iko hapo katikati. Katika shamba lako Elizabeth, naona kuna mianya imeachwa. Unafaa baada ya kule kuchipuka kwa mmea kutoka kwa ardhi, uende ukijaza kuhakikisha kwamba hakuna shamba limekaa msimu mzima, hakuna shamba ambalo limekaa ni kama limepotea, na ndivyo uweze kupata yale mapato ambayo unatarajia kutoka kwa shamba lako.
Mavuno. Yangu.
Yeah.
Pia ni muhimu kukagua magugu na wadudu mara kwa mara.
Kulingana na mabadiliko ya hali ya anga, majanga ya wadudu na magonjwa yamezidi kuwa mengi zaidi.
Yameongezeka.
Na pia kuna wadudu wa aina mpya ambao wamekuja. Kwa hivyo unapata kwamba kunaweza kuwa na hayo majanga ndio, lakini mbaazi pia utapata, bora tu uitunze, utapata kwamba ile mbaazi yako itaweza kukupatia mazao wakati msimu unapomalizika.
Kubadilisha mazao pia inasaidia kudhibiti wadudu na magonjwa. Na kwa sababu mbaazi ni mmea wa msimu miwili, unaweza kupanda mbaazi zako na mimea mingine ya jamii tofauti kama mahindi, mtama, ulezi au wimbi au viazi vitamu. Hii inasaidia kuongeza mavuno na faida pia.
Na sasa Samuel, ukiangalia hii pigeon peas yetu, mbaazi yetu, unaona kama saizi inafaa kufanywa nini?
Wakati mmea umeupanda ukiwa na umri kama wa mwezi mmoja hadi mwezi mmoja unusu hivi, kuna mbolea ya majimaji ama ya matawi ambayo huwa tunapiga mimea yetu. Maanake huwa inahakikisha kwamba mmea wetu uko na ile nguvu, na ndipo uweze kuenda hadi wakati wa kuzaa kupata mazao, uweze kutupatia mazao ya kutosha.
Huu ni muda sahihi wa Elizabeth kuongeza mbolea majimaji kwenye mbaazi zake. Lakini je, atatoa wapi pesa za kuigharamia? Hebu tukajue baada ya mapumziko.
Karo, endeleaji?
Nzoo mbaazi.
Ha?
Tony, ulikuwa unajua kwamba mbaazi inaweza kumea popote hata kama kuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi?
Alafu Karo, unaona kwamba mkulima wetu anaenda mwendo mrefu sana kutafuta maji.
Ni mbali sana.
Lakini usiondoke kwa sababu
kuna mengi baada ya mapumziko.
Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up.
Tuko kijiji cha Kimutwa katika kaunti ya Machakos na tumemtembelea Elizabeth na familia yake.
Tuko na kazi nyingi ya kufanya. Tudhi weyani.
Tudhi weyani.
Anasema turudi kazini.
Twende kazi.
Tulipozungumzia kuhusu mbaazi zake hapo awali, tuligundua Elizabeth anahitaji mbolea majimaji kwa majani yake. Kilisha mbolea ya majimaji cha majani na yenye nitrojeni itasaidia mbaazi zake kuota majani zaidi, lakini pembejeo za kilimo zinaweza kuwa vigumu kuzipata, hususan kukiwa na gharama nyingine shambani. Nimemuita Cecilia Mativo, mtaalamu wa fedha, kuja kumsaidia Elizabeth kuelewa jinsi anavyoweza kujitayarisha kwa ajili ya pembejeo zake mapema.
Na niko na mahitaji kama ya hiyo mbolea ya kunyunyizia matawi, pesa za dawa, zile manguo za kujikinga kama aflon, na pia kuna ile ya kuwekea dawa ndio nyunyizie.
Naam.
Hiyo inahitaji Hiyo knapsack.
Knapsack.
Na pia kuna wafanyikazi Wanahitajika.
Ni jambo la maana sana kwamba umekumbuka kuna wafanyikazi pia, kwa sababu lazima uwalipe. Watu wengi wao wanasahau hiyo sana. Sasa tumesikia mkulima wetu anahitaji nini na nini na nini. Itamgharimu karibu pesa ngapi?
Kile Elizabeth anahitaji saa hii ni 12,000.
12,000. Sasa Elizabeth, ukipepetwa, utingishwe, uko na hiyo 12,000, si ndio? Wekelea hapa tununue hizi vitu.
Kusema ukweli mimi sina.
Hauna.
Sina.
Na sasa itatoka wapi? Kwa sababu hizi mimea lazima zipigwe hiyo dawa, lazima iwekwe hiyo mbolea, itatoka wapi?
Hiyo ndio swali sasa.
Kwa Elizabeth tuko na njia mbili ambazo Elizabeth anaweza pata nini? Elfu zake 12. Elizabeth kwanza angeanza kuweka akiba kutoka siku yenye alipanda mimea zake za mbaazi. Baada ya miezi 6 Elizabeth angekuwa amepata kila kitu yenye anahitaji mpaka avune mbaazi yake. Kwa kuweka akiba, Elizabeth, ungehitaji tu kuweka kando shilingi 2,000. Ndio uweze kupata elfu zako 12 zenye unahitaji mpaka wakati wa kuvuna mbaazi yako. Au angeweza kuweka kwa wiki. Kila wiki ukiweka shilingi 500, ungekuwa umepata nini? Elfu zako 12. Au pia ungeweka kwa kila siku, unaweka kando shilingi 72. Saa hii yenye unahitaji ungekuwa tayari uko na pesa ya kufanya nini? Ya kununua hizo vitu zote zenye unahitaji. Na pia hata saa zile unataka kuweka akiba, huwezi weka akiba ya ile kitu ujui umepata pesa ngapi, Elizabeth. Ni muhimu kabisa unaweka rekodi, unajua kabla nianze kutumia ninaweka akiba kiasi fulani.
Uko na rekodi ambayo umeweka, pengine ukiuza hii mboga kuna mahali wewe unaandika nimeuza mboga kiasi hii, nimepata maziwa kiasi hii.
Sijawahi fanya hivyo. Natumia tu.
Ni muhimu sana kuweka rekodi. Nimepata hii pesa, nimeweza kuweka akiba kiasi hii, hii imebaki naweza anza kulipa nayo nini? Loan. Sawa sawa, hiyo ni njia moja.
Yes.
Njia nyingine ni ipi?
Ile njia ingine, tuko na njia mbili za kuweza kuwapatia mikopo ya bidhaa za shamba. Njia ya kwanza, anaenda na hiyo listi ya zile vitu zote zenye zinahitajika, anaenda kwa mhudumu wa Agrovet. Akipeleka huko anapatiwa invoice. Akipatiwa hiyo invoice anatuletea, sisi tunalipa, anaenda anachukua bidhaa zake zote. Njia ile ingine tunaweza mwekea hizo pesa kwa akaunti yake. Tukimwekea yeye mwenyewe anaenda kununua. Lakini hiyo ni njia yenye si mzuri na haifai kwa wakulima. Kwa sababu wakulima wengi huweza kutumia hizo pesa kwa zile mipango zenye hazikuwa. Kama saa hii venye Elizabeth alikuwa anahitaji mbolea, akose kwenda kununua mbolea yenye inatosha mpaka wakati avune mbaazi zake, na huenda pia inateremsha kiwango ya mavuno yake.
Ni kweli kabisa wanaweza tumia kwa njia zingine, kama mtu anaweza kwenda kununua chakula badala ya kununua dawa. Mtu anaweza kununua nguo. Vitu kama hivyo tu.
Ama hata aende Mombasa. Sasa Cecilia, mkulima ameshasema yale yote ambayo anataka. Sasa umempatia pesa. Hii pesa tunajua ukipatiwa pesa lazima utalipa. Ataanza kuilipa vipi?
Mikopo zetu zote huwa tunapatiana mwezi mmoja wa mapumziko, then baada ya mwezi mmoja mkulima anaanza kulipa. Ukipiga hesabu utapata kwa mwezi ukilipa na mwaka mmoja utakuwa unahitajika kulipa shilingi 1,180 kila mwezi. Ukilipa kwa miezi 6 utakuwa unahitajika kulipa shilingi 2,160 kila mwezi kwa muda wa miezi 6.
Elizabeth, sisi kama Shamba Shape Up tunataka uweke rekodi. Sijui nani ako na hiyo kitabu. Waroe. Aya, leta kitabu. Kitabu ya rekodi inakaa namna hii. Tunataka unukuu kila kitu ambayo inafanyika kwa hii shamba yako. Hata kama ni yai moja kwa siku, weka.
Kitabu cha kumbukumbu kitakusaidia kufuatilia hela unayopata kutoka shambani mwako na kiasi gani unatumia. Upande wa kushoto, andika mapato yako yote. Upande wa kulia, jaza matumizi yako. Jumlisha pesa yote unayoingiza na pesa uliyotumia. Mwisho wa msimu, toa matumizi kutoka kwenye mapato. Hii itakuonyesha faida yako.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Ni msimu wa mvua za muda mrefu. Katika wiki ijayo, tunatarajia kiasi cha wastani cha mvua Kenya yote.
Ukanda wa kaskazini mashariki, Mandera na Wajir watapata mvua kidogo sana chini ya milimita 15. Mashariki ya juu, Marsabit na Samburu zitapata kiasi cha wastani cha mvua hadi milimita 50, wakati Isiolo haitapata mvua au mvua kidogo chini ya milimita 5. Mashariki ya chini na ukanda wa pwani hawatarajii mvua au kupata mvua kidogo sana chini ya milimita 15. Hii inajumuisha maeneo kama vile Machakos, Makueni, Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Baadhi ya maeneo ya Kajiado na Kwale zitapata kiasi cha wastani cha mvua hadi milimita 50. Kaunti za ukanda wa katikati kama vile Laikipia, Nyandarua, Kirinyaga, Nyeri, Embu, Meru na Tharaka zinatarajia mvua kiwango cha wastani hadi mvua kubwa kuanzia milimita 25 hadi milimita 140. Murang'a, Nairobi na Kiambu watapata mvua kidogo hadi kiasi cha wastani cha milimita 50. Bonde la Ufa la kaskazini, katikati na kusini zitapata mvua ya wastani hadi mvua kubwa kuanzia milimita 25 hadi milimita 75. Hii inajumuisha Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, Nandi na Samburu. Sehemu kubwa ya Turkana itapata mvua kidogo kuanzia milimita 5 hadi 25, wakati baadhi ya sehemu zitapata mvua nyingi kama milimita 50. Ukanda wa Mashariki na Nyanza pia wanatarajia mvua za wastani hadi mvua kubwa kuanzia milimita 25 hadi 75. Hii inaenea hadi Bungoma, Busia, Kisumu, Kisii, Nyamira na Migori. Wakulima, mvua za msimu huu ni kidogo kuliko miaka ya nyuma. Ni muhimu kuvuna maji ya mvua na kunyunyizia kama inawezekana. Panda mimea inayostahimili ukame kama mihogo na mtama. Kama upo kwenye maeneo kame ambapo mifugo ilikufa kutokana na njaa, sasa ni muda wa kununua tena kutoka kaunti ambazo hazikuathirika au vituo za utafiti vya kilimo vya serikali. Bei ya mbolea zimepunguzwa katika dipo za National Cereal and Produce Board au Bodi ya Taifa ya Uzalishaji Nafaka. Kwa ushauri zaidi na hali ya hewa, pigia Aishamba kwenye 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Kufuga ng'ombe wa maziwa kunaweza kuwa na changamoto zake. Inahuzunisha, ilibidi Elizabeth auze ng'ombe wake kwa sababu hakuwa na malisho ya kutosha kuwalisha. Kuanzia hapo amepanda nyasi za Boma Rhodes kwa ajili ya madume wake wawili, lakini ana wasiwasi malisho hayatatosha kwa ajili ya kufuga ng'ombe wa maziwa tena. Tumemwalika Jesse Kagai kutoka ILRI, taasisi ya kimataifa ya utafiti wa mifugo, kuja kumfundisha Elizabeth jinsi ya kutengeneza hay ili aweke tena ng'ombe wa maziwa. Elizabeth, hapo awali uliniambia kwamba ulikuwa na ng'ombe wengi. Kipi kikatendeka?
Vile umesema nilikuwa na ng'ombe na zilikuwa mingi, na kwa sababu ya hali ya anga vile imebadilika, zikawa kubwa, nikawa sina chakula ya kutosha ya hizo ng'ombe, nikaenda nikaziuza na nikanunua zingine ndogo ambazo naweza pata chakula yake.
Hilo ni changamoto ambalo liko na wakulima wengi. Ndio maana tunasisitiza umuhimu wa kuweka chakula, kuhifadhi chakula, ndio uweze kulisha hichi chakula wakati ambapo kutakuwa na kiangazi.
Kuna njia ngapi za kutengeneza lishe ili mkulima atumie wakati hali ya hewa inabadilika?
Kuna njia mbili sana sana huwa tunatumia kuhifadhi lishe. Moja ni silage na ingine pia unaweza tengeneza hay.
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 Hii ni nyasi ya hay.
Hii ni nyasi ya hay.
Haya, Elizabeth, wewe unajua kuhusu nyasi ya hay?
Sijui.
Ushawahi sikia?
Nimeisikia.
Tuna bahati hapa manake tuko na mtaalam. Kwa nini mkulima atengeneze hay?
Sababu kubwa ya kutengeneza hay ni kuhifadhi chakula wakati chakula uko na chakula ama lishe mingi kushinda ng'ombe wako, na uhifadhi ingine ndio ulishe wakati wa kiangazi. Hiyo ni sababu moja. Na sababu ingine pia ni wakati kuna mvua mzuri, hiyo nyasi huwa inakuwa haraka sana. Juu ya inakuwa haraka, ingine itapita kiwango. Utapata ile nutrients ama zile madini pia zimeshuka. Na pia utapata kitu inaitwa fiber imeenda juu sana. So ni kumaanisha hiyo mmea wako ama hiyo nyasi haitasaidia ng'ombe, haitakuwa kwa manufaa kwa ng'ombe kama vile ungependa.
Okay.
Kwa hivyo tunataka pia tuivune, Tuiweke, alafu pia tuache ile iko kwa shamba bado iendelee kukua tena.
Hii nyasi ya kienyeji, tunasema ni nyasi ya kienyeji tu. Pia hizo nyasi ni nzuri kwa kutengeneza hay.
Hata hiyo nyasi inaweza tengeneza hay. Lakini kile ambacho tunaangalia sana sana ni quality ama ni ile ubora wa hiyo nyasi.
Ubora.
Haina ile madini ya kutosha. Iko na ile tunaita fiber ambayo imepita. Na ndio maana huwa tuna advise mkulima atumie nyasi ambayo imeboreshwa ikakuwa ni nyasi ya kulisha ng'ombe.
Imeboreshwa.
Kwa mfano Boma Rhodes.
Basi tupeleka hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza nyasi ya hay ili mkulima wetu hapa Elizabeth na wakulima wale wengine ambao hawajaitengeneza hay wajue kabisa vile watakavyofanya.
Zile muhimu zaidi ni hatua tatu. Kuna hatua ya kuvuna, kuna hatua ya kukausha na kuna hatua sasa ya kutengeneza hay yenyewe.
Kumbuka kuvuna nyasi zako wakati nusu ya nyasi zako shambani zimetoa maua. Maua yana muonekano huu. Katika wakati huu yamekomaa na yana virutubisho vingi ambavyo ni muhimu kwa ng'ombe. Unaweza kuchanganya nyasi zako na jamii ya kunde kutengeneza hay za kiwango bora.
Jambo la pili ni hali ya anga, muhimu sana. So lazima kukue kuna jua, hakuna unyevunyevu, ndio uweze kukausha ile nyasi yako na isikuwe na maji maji. Kwa hivyo ukishaangalia hizo vitu zote, so utaenda pale uvune nyasi, na ukivuna unawacha tu huko kwa shamba. Na kulingana na hali ya hewa unaweza acha siku 2 ama siku 3. Usiwekelee ikue vikudi vikudi, sababu tunataka hewa iingie kwa hiyo nyasi iweze kukausha hiyo nyasi. Wakati umeacha hivyo, katika kila baada ya masaa 3 hivi unafaa ukuje unageuza hiyo nyasi yako. Unageuza.
Unapindua pindua.
Unapindua pindua hiyo nyasi yako baada ya kila masaa 3. Na ukifanya hivyo huu mmea wako utakauka pole pole ama vizuri, bado ikiwa green. Na itakuwa imehifadhi zile madini zake. Siku 2 mpaka siku 3 kulingana na hali ya anga.
Sasa ndio unaenda hiyo hatua nyingine.
Sasa ndio unaenda hiyo hatua nyingine.
Tengeneza kisanduku ukitumia vifaa vinavyopatikana kwa urahisi. Ukubwa wa sentimita 75 kwa 50 kwa 40. Kisha weka kamba mbili kama hivi. Anza kujaza nyasi hatua kwa hatua, huku ukifinya na kuongeza mpaka ijae kabisa kwenye kisanduku. Kisha funga kamba na kaza kabisa. Halafu nyanyua. Hay yako iko tayari.
Nilikuwa nyuma kiasi kwa sababu hata siku moja sikutengeneza hay, lakini hao mtaalamu alinisaidia sana kwa sababu nimejua ni nyasi gani ambayo inastahili na ni nzuri kabisa kwa kutengeneza hay.
Hifadhi hay yako kwenye kivuli ili isilowe au kupata jua nyingi. Tafadhali hakikisha haziguzi ardhi na ni mbali na panya na wadudu. Ustawi wa ng'ombe ni muhimu sana. Sio tu kile wanachokula na kunywa, lakini pia wapi wanalala na kupumzika kila siku. Kamau, fundi wetu wa Shamba Shape Up, amekuwa akifanya kazi kwa bidii kukarabati banda la ng'ombe kwa ajili ya ng'ombe wa Elizabeth. Sasa ng'ombe wana paa la kuwafunika kutokana na jua na mvua. Pia wana sehemu ya maji ya kunywa. Haya, taratibu.
Haya, tuende tu pole pole. Haya. Tumefika.
Karo, hii kitu mzuri sana.
Aha.
Hata siamini macho yangu. Imejengwa mzuri.
Kamau, yes. Haya basi leta ng'ombe tuone.
Shape Up ni nzuri kwangu. Nimefurahia sana, imenitendea makubwa. Nasema karibu tena. Mungu awabariki.
Kazi yetu hapa imeisha na kwa hivyo tuonane katika shamba lingine.
Shamba ingine.